Sasa mahalu shahidi salafi, salafi hii ya wish an-nisba, yani tunajinasibisha na wale masahaba na mtume na masahaba na tabi'in katika ufahamu wao wa dini na katika walioyaamini na katika walioyalingania na mengineyo. Ndio maana ya salafi. Sasa mtu akija akisema wewe unajiita salafi, kwani wewe sahaba? Sasa huyu unaona ana matatizo. Wewe hujajiita salafu, umejiita salafi. Kwa hiyo kuna tofauti ya kujiita salafu na kujiita salafi. Umeelewa jamani? Tuendelee. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema la aiba, hakuna aib ala man adhhara madhhab as-salaf, kwa yule ambaye ameidhihirisha madhhab as-salaf, kaidhihirisha kwa kuilingania na kujinasibisha nayo, wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi, na akajinasibisha nayo. Al-i'tiza, i'taza wantasaba takriban ina maana moja. I'taza, intasaba, i'taza takriban ina maana moja. Bal yajibu qabulu dhalika minhu bil ittifaq, bal ni wajib kumkubalia kwa ittifaq, yani akijinasibisha na salaf ni wajib kumkubalia kujinasibisha huko, lakini ikiwa kujinasibisha kwa matendo, sio mujarrad wa kusema alafu matendo hayapo. Na ndio maana kujinasibisha na manhaji salaf, kwa sababu kama huko katika manhaji yao utagundulika kirahisi. Asema li anna madhhab as-salafi la yakunu illa haqqan, kwa sababu madhhabu salaf haiwi isipokuwa haki, kwa sababu ni manhaji ya mtume na masahaba na tabi'in, ni haki tupu, hakuna batil, ni haki tupu wala hakuna batil abadan. Sasa basi, kwa nini Sheikh akasema ni wajibu kunasibisha na manhaji salaf? Kwa nini? Ni kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulivyoteremka wahi na masahaba wake, hakukuwa na bid'a wala watu wa bid'a abadan. Hakukuwa na bid'a au watu wa bid'a, lakini Mtume alitabiria kuja kuzuka watu wa bid'a. Alitabiria kwamba watazuka watu wa bid'a. Kwa kipindi kile Mtume anaishi, kwa sababu hakuna bid'a, watu wote ni Waislamu, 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 hakuna shida, kwa sababu hakuna bid'a iliyozuka. Kufarikiana kwa Waislamu sababu yake ni kuzuka bid'a. Makundi yaliyozuka katika Uislamu, hawa wakaitwa Sufia, wakajiita Shia, wakajiita sijui Makhawarij, sababu ni bid'a. Kusingekuwa na bid'a hizi za Ushia, Usufi, sijui Washaira, Ukhawari na zinginezo, kusingekuwa na haya, zisingezuka hizi, watu wote mpaka leo wangekuwa wanaitwa Waislamu tu, ayuhal muslimun, ayuhal mu'min, khalas. Lakini baada ya kuzuka bid'a, makhawarij wakazuka, wakaacha kufuata njia ya Mtume, wakafuata njia ya akili zao na rai zao. Mashia wakaacha kumfuata Mtume, wakafuata akili zao mpaka kuwakufurisha baadhi ya masahaba. Wakaja Jahamia, Kadaria, Murjia na wengineo, wakazusha mambo katika dini. Na halafu wote hao wanajinasibisha na Uislamu. Anasema mimi Muislamu ambaye ni Shia, mimi Muislamu Khariji, mimi Muislamu Jahmi, mfuasi wa Jahm bin Safwan, mimi Muislamu wa Kisufi, mimi Muislamu wa Kitablighi, mimi Muislamu wa Kiikhwani, mimi Muislamu wa Kianswari Sunna. Aha. Sasa mimi sina huku wala huku, mimi Muislamu pia, lakini siko katika yote haya. Mimi nakuwa nani? Unaona hapo eh? Siko huku wala kundi hilo wala kundi hilo, mimi nakuwa nani sasa? Muislamu pia, Ankijiita tu Muislamu, hata wale wanajiita Waislamu pia. Sasa mimi nitatambulika vipi? Aha, mimi siko huku wala mimi naangalia alivyokuwa mtume na masahaba wake na matabiin kabla ya huu uzushi kuzuka. Kwa hiyo najinasibisha katika kufuata dini hii kwa wale. Kwa hiyo mimi salafi, najinasibisha na walivyokuwa wanaamini wale, wanafahamu wale, wanatenda wale. Siko huku, siko sufi, siko khariji, siko tablighi, siko ikhwani, siko nani, siko answari, siko nani. Mimi najinasibisha kwa nani? Kwa waliokuwa wanatenda mtume na masahaba waliowazusha kina Jahm, kwa sababu haya makundi yote yamezushwa na watu, fikra za watu yote haya, si qala Allah wala qala Rasul wala masahaba wala, ni watu tu wamezusha. Kwa mimi sifuati haya, nafuata yale yaliyokuja na mtume basi, salafi. Umeelewana? Ndio maana akasema wujubu lintisabi limanhaji salaf, wajib kujinasibisha na manhaji salaf, ai njia ya wema waliotangulia ambao ndio hawa ambao tumewaona hapa, masahaba na matabi'in. Na ukisema sio wajibu, maanake sio wajibu kumfuata mtume wala ufahamu wa masahaba, una khalif kauli ya Allah iliyosema wayattabi'i ghayra ish sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla, wanafuata njia isiyokuwa ya waumini. Ukifuata njia isiyokuwa ya waumini ya masahaba, Allah Subhanahu wa ta'ala asema tunakuelekeza huko ulikoelekea, kama unapotea tunakuacha upotee. Huwezi kuwa na uongofu abadan, mwisho utapinda na kuangamia na marejeo yako ni jahannam. Kwa ni wajibu kunajinasibisha na manhaji salaf, hiyo ni wajibu biittifaq. Baadhi ya watu walikuwa wanapinga, lakini baadaye humu mwetu baadaye wakasema sisi pia ni masala baadaye, lakini tutakuja kuona mfano. Sio na wasiwasi, taratibu, kwa sababu mwanzo walikuwa na mihemko, baadaye walipokuja kujua kumbe. Alafu wanasoma hizi makala zilikuwa zinaandikwa, mihadhara, wanasikiliza kimya kimya, inaingia akilini, lakini hapa tumezidi sasa. Lakini tusitaraja, yani tujiunge umo kwa umo, tuchomekee juu hivi na picha uchochoroni, na mimi nipo hapa jamani, ndicho nilichokifanya. La la la, tunazo rekodi zao zipo hapo, tunazo rekodi zipo za maandishi na maneno zipo. Sasa basi, huku ni kujinasibisha na manhaji salaf, kujinasibisha na manhaji salaf. Nataka nizungumze masala moja muhimu sana, kwa sababu huko mbele haiko, hakuna sehemu hii, ni mukhtasar, lakini hii masala muhimma jiddan, masala muhimma jiddan. Je, kujiita salafi, kujinasibisha na manhaji salaf tumesema ni wajibu, la ishkal, biittifaqi ulama. Je, kusema mimi salafi, yani kujiita au kajiandika, inafaa au haifai? Naomba mnijibu, inafaa au haifai?
Yajuzu min wajhin wala yajuzu min wajhin akhar.
Naam,
Kwa wajhu fulani inafaa kujiita,
soma suna kipaza sauti.
kwa wajhu fulani inafaa kujiita, na kwa wajhu mwingine haifai kujiita.
Aiywa, wajibu gani unaofaa?
Inafaa kujiita katika wajhu wa kujipambanua na wengine, na haitafaa kujiita kwa wajhu wa kujitakasa.
Naam, aiywa, naam. Na kujiandika, umeandika wewe, mimi Abu Najash as-Salafi al-Athari. Vipi hapo? Mnokota. Nasemaje? Hii inaingia katika sura hiyo hiyo. Hakadha tumekubaliana? Tayeb. Masala haya ni kama masala ya iman. Ni kama masala ya iman. Katika mlango wa iman, maulama wa akida wameeleza kwamba
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.